Kimeli. Kimeli. Kimeli.
Oh, madam.
Kuna tatizo gani?
Ni kweli madam, tatizo lipo.
Oh, madam, umekuja?
Ndio.
Karibu sana madam.
Asante.
Karibu sana.
Kimeli. Kimeli.
Naam.
Tatizo gani hilo?
Yaani ndio nimemaliza hivyo. Mkija kuta vilopolopo vyenu hivyo. Yaani wewe kaka wewe utaona mimi nyumba. Yaani nyumba hii utaona kama chuo cha polisi. Sawa eh?
Tumekuelewa madam.
Eh, yaani mimi ndo usikie wa hii nyumba au sio? Yaani hivi wewe unanipotezea tu muda wangu, toka hapa.
Yaani sipendagi na mama chaha.
Kimeli.
Oh, madam.
Be. Tatizo gani hilo?
Ni pale tu madam napowakumbukia ndugu zangu, lakini pia juu ya changamoto ambazo nimekumbana nazo huko nje. Kwa hiyo mimi nipo sawa tu, wala usiwaze, na mambo yote mimi nadhani yataenda shwari, wala hakuna tatizo lolote madam. Mimi nitakuwa sawa tu.
Lakini kelele. Kama kwamba ni mgonjwa, hebu mwombe basi madam ukweli. Kwa mwazi, funguka kakaangu.
Hapana, mimi nipo sawa tu, mimi nipo sawa, mambo yote yatakwisha, kwani ninapokuwa nawakumbukia ndugu zangu ndo sometimes nanikuta katika hali hii, ila nitakuwa tu shwari madamu Agnes, usiwe na wasiwasi.
Ila mimi sipendi kukuta katika hali hiyo. Nimekuleta hapa uwe na furaha, mtu mwenye amani, lakini nakuta ni mtu mwenye huzuni. Mimi hainipendezi. Hata mama yako huko alipo haipendezi. Mimi nachokuomba kuwa ni mtu mwenye furaha. Haya ni mapito ndugu yangu, umenielewa?
Na madam, nimekuelewa. Kila kitu kitakuwa sawa, usijali kuhusu hilo. Mimi nitakuwa sawa tu. Madam, kiukweli nitazidi kushukuru tena na tena. We ni mtu wa tofauti sana, we ni mtu mwema sana. Umekuwa ukinisaidia na kuombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu na kujalia. Kiukweli una moyo wa tofauti sana, tena sana tu. Nashukuru sana kwa msaada wako madam. Kiukweli najivunia pale napokuwa karibu na wewe madam.
Hapana kakaangu, usipende kunishukuru jambo la kawaida.
Sio la kawaida. Kwa kuwa unaweza ukaliona ni la kawaida, lakini sio la kawaida hata kidogo madam. Ni watu wachache sana wenye moyo kama wako. Kwani ni mtu mwema sana. Na kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akujali na kutangulia, akupe baraka tele katika mambo yako, ufanikiwe madam.
Asante sana kakaangu, ila usipende kunishukuru kakaangu.
Haya madam.
Kuna watu wanajisahau kabisa, wanajiona wanaweza kila kitu. Anapopata kidogo tu anaona maisha ameyaweza, anasahau kwa kwamba hapa duniani tunapita tu, hatambui baada ya hapa kinachofuata ni nini.
Kaka, watu gani hao?
Wapo na tunaona katika mazingira tunayoishi, wapo watu wana hiyo.
Kaka, kuwa huru. Unaweza ukawasema tukaweza kuwarekebisha.
Hapana, kuna baadhi ya watu tu wapo, yaani sijajua binadamu kwa nini wanafanya vitu kama hivyo, sijaelewa. Madamu wapo na naviongea hivi kwa sababu namuona madamu wangu hapa ana moyo wa tofauti sana, ni mtu mwema pia mwenye kujali na anapenda watu.
Wapo kabisa, chenye tunawaonaga, ila wapo kabisa, yani kama mtu kenye roho mbaya, yani ukikutana na kwenye kana roho nzuri, ila moyoni keusi. Aha, tupo tu tunatuonaga, ila mimi tu ngoja nikae kimya.
Hapana mdogo wangu, sipendi kusema hivyo.
Tupo lakini dada, tupo kabisa, yani tumekaa tumetulia, tupo kabisa.
Sasa mdogo wangu, unawezaje kuona na watu na ingali humu kwa utoki nje ya ngome humu ndani, unashinda ndani kila siku na kaka. Sasa kaka.
Yeah, of course hatuamaanishi labda wamo kwa humu ndani.
Sasa tujasema wamo ndani, mbona umejuaisha? Yaani humu ndani hawamo, ila kule nje tupo kweusi keupe, ila moyoni keusi kavumbi la hatari, jeusi la moshi wa majivu.
Ndugu wangu kwa kweli naona furahisha. Ni kawaida tu madam, ni kweli. Na nadhani hata mdogo wangu anaongea ni kutokana na changamoto ambazo tulikumbana nazo huko nyuma kabla mpaka hapa tulipo, ila yote yapo shwari madam.
Hapana, huyo mtoto ni mdogo lakini anajua mambo mengi.
Naweza ni kusema ni kwamba sawa madam, ni malezi tu ambayo amelelewa nyumbani pale. Nashukuru mama yetu ametulea katika malezi yaliyo mema, na ndio maana namuona mdogo wangu yupo hivyo na hivi anavyoongea kutokana na changamoto ambazo zilitokea hapo nyuma. Of course ipo hivyo.
Ni kweli madam kabisa, mimi mwenyewe naona kabisa mama wa watoto amewalea vizuri kabisa. Yaani ningekuwa namuona hivi hata zawadi ningempatia.
Unaweza ukampa, yaani kwamba zawadi unampa ila wewe. Yaani tule tuusi tule unato aka sijui nitupe zawadi gani? Tule twa zawadi tu ya moto wa majivu kabisa. Yaani unakachoma afu mwisho wa siku moshi wake unajipaka usoni. Afu kisha mwanzo unaenda unayaoga, kanakuwa roho nzuri. Ukitaka una roho nzuri, niulize mimi. Takufundisha utakuwa na roho nzuri. Lakini kama una roho mbaya, siwezi nikamsaidia. Mwenye roho mbaya hata kama angegongwa na gari na mimi nanunua gari na mgonga.
Ipo tu hivyo madam, nadhani mambo yote yako sawa. So, mdogo wangu Kundi. Hebu madam, naomba nisaidie mdogo wangu hapo anitoe hapo nje mara moja.
Mdogo wangu acha tu nimsaidie kakaangu.
Acha tu kakangu nitapeleka tu. Nishazoea mimi, ashanizoea.
Haya kwa
Twende.
Kiukweli madam, nakuwa najihisi mtu mwenye furaha sana pindi ninapokuwa karibu na wewe. Manake wewe ni mtu wa tofauti sana. Lakini madam, kuna kitu ambacho kimeanza kuwa kinanitatiza sana akili yangu.
Kitu gani tena?
Nawaza na kufikiria, hivi kweli nitakuja kupata mwanamke ambaye atakuja kunipenda, kunijali na kunithamini kama unavyonijali na kunithamini? Kutokana na hali hii niliyokuwepo nayo, watu wananidharau, wananicheka. Yaani sidhani kama nitapata mwanamke ambaye atanipenda na kunithamini kama unavyonijali wewe kwa wakati huu.
Usijali kakaangu, utapata tena anayekupenda hata kuzidi mimi. Kikubwa muombe Mungu atakusaidia, utapata mwanamke mwema pia anayekujali.
Kweli madam? Nafurahi sana kusikia hivyo, sababu umekuwa ni mtu wa nasaha, unanitia moyo, ila wewe ni mtu mwema sana. Nitakuwa narudia mara kwa mara, wewe ni mtu mwema sana, tena wa tofauti sana madam. Basi sawa madam, mimi nimekuelewa. Asante kwa nasaha yako na matumaini ambayo umekuwa ukinipatia. Nashukuru sana madam.
Bila kushukuru. Mimi nimeshakuchukulia kama ndugu yangu, yaani jisikie amani na uwe
Kiukweli, Mwenyezi Mungu akubariki sana dadangu, akujalie sana Madam Agnes. Wewe ni mtu mwema sana kwangu, usije ukaenda mbali na mimi madam.
Usijali kakaangu, mimi nitakuwa karibu na wewe na kila shida utakayokuwa nayo nitakusaidia.
Oh, basi nilikuwa naomba unisaidie kidogo, maanake nimeshimisha mwanangu, si unajua tena.
Kakaangu, usijali, nitakuja kawaida.
Kaka, huyu unakuwa unaliumia hilo lenyewe mbona litumiagi? Lakini kaka, sije tu uliseme lakini.
Hapana mdogo wangu, tukimsema itakuwa vita na madam. Madam Agnes watakuwa na vita na Madam Priska. Sasa haitopendeza na hatutokaa kwa amani humu ndani.
Yaani kama ile nanili pale kwa bibi pale. Kule nyumbani kule bibi. Hii, bibi yaani nimekumbuka ule wali wa bibi yule alivyokuwa akipika kale kaugali kamoto hadi la. Yaani nimekamisi kweli. Shikamoo mama. Shikamoo madam. Shikamoo bosi.
Kwa hiyo nyie tena ndio mkaanza kuongea na madam, mnajifanya watu wa Samaria ili kunilenga mimi, si ndio?
Madam, tulikuwa hatukulengi wewe.
Alafu madam, sisi wala hatukuwa tunakulenga wewe, isipokuwa tu madam, kama tulivyosema jana, kutokana na changamoto tulizopata hapo nje. So tulikuwa hatukulengi wewe madam, unajihisia tu.
Kwa mimi ni mtoto mdogo eti? Mnanifanya sijaenda shule?
Nilikuwa najua sisi kuna tundu tuna roho mbaya, si ni wewe basi mioyo kama moshi ya kwa hiyo nyie, humu ndani mimi naishi na nyie. Kiasi kuna hapa cha naweza kuniambia, naweza kusema hapa mbele ya madam hata mimi nifukuzwe kazi eti?
Hapana, hatuna maana hiyo madam.
Hiyo tusamehe tu kama umechukia tusamehe, kama tumekukosea tusamehe tu, hatutarudia.
Alafu hiyo madam vipi madam kwanza kumstulia?
Madam, sisi kutokana tuna changamoto kama tulivyoelezea, changamoto tulizozipitia huko na mdogo wangu mpaka leo hapa tulipo, ndo tulikuwa tunaongea tu sababu tu katika story ha? Na yapo watu wanafanya madam, lakini sisi tulikuwa hatuna nia mbaya na wewe, wala tulikuwa tukulengi wewe. Sio tu mdogo wangu Kundi.
Wewe kama wewe kuchukia mtoto wewe.
Nilipungukiwa tu nikaongea, nisamehe.
Alafu wewe mtoto. Wewe ni mtoto mdogo lakini una mambo ya kijinga kabisa. Hivi unaweza kukaa na watu wazima kama kujadili mambo kama hayo? Hauna watoto wenzio kule mtaani?
Msamehe bure mdogo.
Wewe siongee na wewe, kimya. Unanielewa mtoto wewe? Alafu mimi nilikuwa nakuongelesha, sio niwekea hapa vidole. Hivi na maana sio utakuwa unaongea kinatokea huku. Eti nimefunzwa na wazazi, niangalie.
Madam.
Eti umefunzwa na wazazi wako. Alafu wewe mkaka yega uogi eti? Uogaji? Sasa tangu umekuja humu ndani nguo hizi kila siku ni asubuhi, mchana mpaka jioni. Leo siku ya ngapi humu ndani?
Tuna wiki moja.
Jamani, leo ndio mnakuja mmeweka mwenyewe nyumba ndani ya begi. Watu mkutano la moshi mtuje kama nyie mna vitu eti?
Hapana madam.
Alafu unapendeza na miwani wewe. Unapendeza hizi miwani? Wewe unaongea na wewe, unapendeza hizi miwani yaani kuanzia kesho hizi miwani unanipa mimi. Unanielewa?
Lakini madam,
hakuna cha lakini, start stop. Shetani wewe. Na wewe ufanye nilichokwambia. Jiangalie.
Samahani madam.
Bila samahani.
Natanguliza samahani kwa hiki kitu ambacho naenda kukuelezea, so ndio maana unaona natanguliza samahani. Kiukweli madam, nimekaa nikafikiria, naona wewe ndo mwanamke utakayenifaa katika maisha yangu, lakini pole sana madam kwa hiki ambacho nakuelezea, lakini sura yangu dhahiri inajieleza tosha juu ya upendo wangu kwako. Tafadhali madam, naomba kama hutojali uwe my future wife for my life. Nakupenda sana madam.